بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi sukuti wa luzum al-buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Ikiwa leo tusoma shahidi ya sita au dalili ya sita. قال رحمه الله: أخبرنا أبو طاهر عبد الغفار بن محمد بن جعفر بن زيد المؤدب قال أخبرنا أبو علي بن الصواف قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد ويونس بن عبيد وحميد عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ثم أورد رحمه الله هذا الحديث، حديث أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. أتاج رحمه الله تعالى حديثه عظيم، حديث أنس رضي الله عنه وأرضاه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Wayuradu bilmuslimi ay kamil alislam. Hapa anayekusudiwa ni yule Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika. Wa ma'lumun anna ad-din maratib, yafahamika kuwa dini ina daraja mbalimbali. Kuna islamun wa a'la minhu imanun wa a'la minhu ihsanun. Daraja ya kwanza ni daraja ya Uislamu, na kuna daraja ambayo iko juu zaidi yake ambayo ni daraja ya iman. Huyu wa kwanza aitwa muslim, wa pili aitwa mu'min. Na kuna daraja ya juu kabisa ambayo ni ya ihsan, na anayefika daraja hii huitwa muhsin. وقد جمعت هذه المراتب الثلاثة في حديث جبريل المشهور عندما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام thumma al-iman thumma al-ihsan. Na hizi martaba tatu au daraja tatu hizi zimekusanywa katika hadithi moja, hadithi ya Jibril ambayo mashhur, hadithu Jibril. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril kuhusu Uislamu na iman na ihsan, فبين في ذلك الحديث العظيم كل مرتبة من هذه المراتب الثلاث. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii adhimu akabainisha kila martaba, kila daraja katika daraja hizi tatu. Alipomwambia akhbirni anil islam akaeleza, akhbirni anil iman akaeleza, akhbirni anil ihsan akaeleza. Mtume salama akaweka wazi hizi daraja tatu. Fahadha bayanun lilmuslimi kamil alislam. Na hapa katika hadithi hii abainisha yule Muislamu ambaye Uislamu wake umetimia na kukamilika ni yule Muislamu aliye na sifa hii, annahu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ambaye amekamilika Uislamu wake ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Bimaana wamesalimika na ulimi wake kutokamana na udhia wa aina yoyote, kadhalika na mkono wake. Falislamu ma'ahu salama, Uislamu uko pamoja na usalama na amani. Ay idha kana musliman kamil alislam la yu'dhi ahadan la bilisanihi wala biyadihi. Mtu akiwa ni Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika, basi hamuudhi yoyote kwa ulimi wake wala kwa mkono wake. والنقص إذا وجد منه الأذى القولي أو الفعل تجاه إخوانه المسلمين. Na upungufu katika Uislamu wa Muislamu ni pale ambapo patapatikana udhia, ima udhia wa matamshi, akazungumza maneno ya udhia kwa ndugu zake, au kwa kitendo dhidi ya ndugu zake Waislamu. Hapa atakuwa amefanya jambo ambalo ni la upungufu. Na hapa yataka tufahamu al-amru bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar. Wakati mwingine yule anayesikia maneno hayo huudhika. Bimaana kwa mfano mtu asikiliza mziki ukamwambia ni haramu, akasirika, waniudhi wewe. Haimaanishi kuwa yule Muislamu amezungumza jambo la kupunguza Uislamu wake daraja au kupunguza ukamilifu, bali ameukamilisha Uislamu wake. Udhia ni ile ambayo ni udhia kisheria, si udhia kulingana na ladha za watu au namna watu wanavyotaka, kwa sababu mtu mwovu hapendi yeye kusikia mtu akimrekebisha na kumwelekeza katika haki na kumkataza kutokamana na uovu ama uchafu anaofanya. Kwa huyu mtu muovu akisema kwa mfano yule yuaniudhi na maneno yake kwa sababu yeye akiniona tu aniambia hili fanya, hili usifanye, jiepushe na haya, fanya haya. Sasa hapa haitazingatiwa kuwa ameudhi mtu, la, sababu hii ni katika al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرحه على هذا الحديث، الشيخ الإسلام سيما أي فهذه صفة المسلم، إن صفة يا مسلم، فمن خرج عنها خرج عن الإسلام، ومن خرج من بعضها خرج عن الإسلام في ذلك البعض. Yeyote anayetoka katika sifa za Uislamu zote atakuwa ametoka katika Uislamu, na yule anayetoka katika baadhi ya sifa za Uislamu basi atakuwa ametoka katika baadhi ya sehemu ya nini ya Uislamu, bimaana Uislamu wake utakuwa hujafanya nini, haujakamilika. Bimaana annahu idha kana yujadu minhu al-adha al-qawli au al-fi'li li ikhwani al-muslimin Fahadha naqsun fi islamihi, ikiwa kutapatikana udhia imma wa matamshi au wa vitendo kwa ndugu zake Waislamu, basi huu ni upungufu katika nini? Katika Uislamu wake, ni upungufu katika Uislamu wake. Idhan المسلم الكامل الإسلام هو من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika ni yule Muislamu ambaye Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. ورتبة الإيمان أعلى من هذه الرتبة حتى في هذا الباب. Na daraja ya iman iko juu zaidi kuliko daraja ya al-Islam hata katika mlango huu. ولهذا الحديث في بعض رواياته له تتمة. Hii hadithi katika baadhi ya riwaya zake ina khitimishi, na hapa ametaja sehemu katika hadith qala sallallahu alaihi wasallam almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kisha akasema walmu'minu man aminahu an-nasu ala dimaihim wa amwalihim, walmu'min man aminahu an-nasu ala dimaihim wa amwalihim. ولا شك أن من يكون في قلوب الناس أمن من جهته يأتمنونه على أموالهم ودمائهم، لا شك أن هذه رتبة أعلى من رتبة شخص سلم المسلمون من لسانه ويده. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mu'min ni yule ambaye watu wana amani na wamemwamini katika damu zao na mali zao, na hakuna shaka kuwa yule ambaye nyoyo za watu ziko na amani katika upande wake, bimaana wamwamini katika mali zao na damu zao, hakuna shaka kuwa hii daraja iko juu zaidi kuliko daraja ya yule Muislamu ambaye watu wamekaa na amani kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Maana annahu la yasiluhum minhu sharrun wala yanaluhum minhu adha, bimaana hana shari inawafikia ndugu zake. Huyu Muislamu hawafikishi ndugu zake shari kwa kupitia ulimi wake wala mkono wake, lakini yule hiyo shari haiwafikii kiasi cha kuwa mpaka wakamuamini kwa nyoyo zao, kwa mali zao na damu zao, na yule daraja yake iko juu zaidi. Fafassara almuslima biamrin dhahirin. Tizama hapa Mtume salama amemfasiri huyu Muislamu kwa jambo la dhahir, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huwa salamatu nnas min lisanihi wa yadihi, watu kusalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Wafassara almu'mina biamrin batinin, ama mu'min akaifasiri sifa yake kwa jambo ambalo ni la ndani, ndani ya moyo. Wa huwa annahum ya'manunahu ala dimaihim wa amwalihim, bimaana waislamu wana amani kutokamana na mtu kama huyu kwa mali zao na damu zao. Wala shakka anna sifata athaniya wa hiya annahum ya'manunahu ala dimaihim wa amwalihim a'la min as-sifati al-ula. Hakuna shaka kuwa hii sifa ya pili iko juu zaidi kuliko ile sifa ya kwanza, iko juu zaidi kuliko ile sifa ya kwanza. قال رحمه الله: أخبرنا أبو القاسم عبد الرحمن ابن عبيد الله السمسار الحرفي قال أخبرنا أحمد بن سلمان النجاد قال أخبرنا هلال بن العلاء قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا موسى بن أعين عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حفظ ما بين فقميه ورجليه دخل الجنة. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: أورد رحمه الله هذا الحديث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حفظ ما بين فقميه. وهذا موضع الشاهد من سياق هذا الحديث من هذه الترجمة. Na hii sehemu ya kwanza ndio mawdhi'u shahid, mahallu shahid katika kuitaja hii hadithi chini ya mlango huu. Walmuradu bifaqmaihi, nini maana ya fuqmaihi? Ay lihyaihi, mashavu yake mawili. ولهذا جاء في بعض الروايات قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حفظ ما بين لحييه، أي حفظ فمه ولسانه من التكلم بالحرام وقول الحرام. Anayehifadhi na kuchunga mdomo wake na ulimi wake kutokamana na kuzungumza haramu na kutamka maneno ya haramu. Wasanahu an dhalika kullihi, akauhifadhi mdomo wake na ulimi wake kutokamana yote haya. Fa inna dhalika min mujibati dukhuli aljannati biidhnillah, katika mambo yanayomwajibisha mtu kuingia peponi hili ni mojawapo, kuhifadhi kilichoko baina ya mashavu yake mawili, bimaana mdomo wake na ulimi wake. قوله صلى الله عليه وسلم: من حفظ ما بين فقميه ورجليه دخل الجنة. والمراد بما بين رجليه أي فرجه. Hapa kinachokusudiwa ni tupu yake, anayehifadhi kilichoko baina ya mashavu yake mawili na kilichoko baina ya miguu yake, bimaana akahifadhi tupu yake. Min nahwi zina, kutokamana na mfano wa dhambi kubwa ya zina, waliwat, na dhambi ya liwat ambayo ni mume kumfuata mume, waliyadhu billah, wasihaq ambayo ni mke kumfuata mke, wa ghairi dhalika waliyadhu billah, na mengineo katika madhambi ya tupu waliyadhu billah, akawa atajiepusha nayo madhambi kama haya makubwa. Huyu Mtume sallam asema dakhala aljanna, ataingia peponi. Qala ta'ala walladhina hum lifurujihim hafidhun, Allah akawasifu wale wenye kuhifadhi tupu zao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao au kilichomiliki kuume kwao, bimaana vijakazi. Fa innahum ghairu malumin, kwa hilo hawatalaumiwa kwa sababu ni halali, wamehalalishiwa. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Kinyume cha hapo sasa mtu atakuwa amefanya kosa kubwa na uadui mkubwa, atakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Qala rahimahullah, akhbarana Abu Mansur Muhammad ibn Ramish قدم علينا الحج قال أخبرنا أبو محمد الحسن ابن أحمد بن شيبان المعدل قال أخبرنا محمد بن إسحاق قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال قال الليث بن سعد: مروا براهب فنادوه فلم يجبهم، ثم عادوا فنادوه فلم يجبهم، فقالوا له: لم لا تكلمنا؟ فاطلع عليهم وقال: يا هؤلاء، إن لساني سبع وإني أخاف أن أرسله فيأكلني. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ثم أورد هذا الخبر عن الليث بن سعد رحمه الله في ذكر خبر الراهب. والرهبان المراد بهم عباد النصارى. Kataja hapa khabar الليث بن سعد رحمه الله ambayo ametaja khabar ya arrahib. Na rahib ni mtu wa ibada katika manasara, wale ambao wamejitenga kwa ajili ya ibada, utawa, walikuwa wakitawa. ومعنى ذلك أنهم مروا براهب متعبد منقطع للعبادة في صومعته. Walipita baadhi ya watu, na hapa ni kama eleza Israiliyat huko nyuma, Kisa kilitokea huko nyuma, ikiwa kimethubutu basi, kuwa walipita kwa rahib ambaye afanye ibada zake, amejitoa katika dunia, yeye wafanya ibada katika sehemu yake ya ibada saumaa, walikuwa wakijenga chumba hivi kifanya ibada. Nadauhu falam yujibhum, walimuita yule bwana rahib hakuwajibu, yani lam yakun indahu raghbatun fi at-takallum wal hadith, alikuwa hana raghba ya kuzungumza na wao. Falamma alahu alayhi, walipomtiriri, sema bwana, mbona uzungumzi? Waqalu lahu lima la tukallimuna, mbona uzungumzi na sisi? Fattala alayhim waqal, akawachungulia na kuwaambia hivi, ya haula, enyi nyinyi mnaoniambia nizungumze na nyinyi, inna lisani sab'u, ulimi wangu ni kama mnyama mvamizi, yani kama simba, chui na wengineo. Wa inni akhafu an ursilahu, ay atrukuhu yatakallamu biduni taqayyud, naogopa ni uwache huu ulimi uwe utazungumza bila ya kuuzuia. Fayakulani ay yuhlikani, sije ukaniangamiza. Wa atahammalu tabi'atin 'azimatin fima aquluhu min kalam, nibebe mizigo mizito sana kwa yale nitakayotamka katika maneno. Kwa hivyo amejizuia tu ili asiwe ni mwenye kuzungumza maneno ambayo baadaye yatamrudia mwenyewe madhara yake. ومثل هذه الأخبار يريدها أهل العلم على سبيل الاستئناس لا على سبيل الاعتماد. Na mfano wa akhbar kama hizi wanawavyuoni huzitaja kwa ajili ya istinas tu, yastanisu minhu hikma, lakini sio kuwa eti hii habari imetegemewa, la. Falumdatu kalamu Allah wa kalamu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kinachotegemewa ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ومما روي في هذا المعنى عن الفضيل بن عياض رضي الله عنه قال، أو رحمه الله تعالى قال: قيل لحذيفة رضي الله عنه ما لك لا تتكلم. Kile kilichopokewa katika maana haya haya kutoka Fudail ibn Iyadh rahimahullah, aliulizwa sahaba Hudhaifa radhiyallahu anhu, una nini wewe huzungumzi? Qala inna lisani sab'un atakhawafu in taraktuhu yakuluni, akamwambia hakika ulimi wangu ni mnyama mvamizi, yule mnyama anayevamia wenzake na kuwala, naogopa nisije nikauacha ukanila. Waqila li ba'd alulama innaka tutilu samta, baadhi ya wanavyuoni waliambiwa mbona wewe warefusha kunyamaza sana? Faqala inni ra'aytu lisani sab'an aqura, nimeuona ulimi wangu ni sab'u. Sab'u ni ule mnyama mvamizi tena kichaa. Akhafu an ukhalli anhu fayaqurani, naogopa nisije nikamwacha huyu mnyama akanirudia akanitafuna mimi na kunimaliza, sije akaniangamiza mimi. Kwa watu waliogopa kuziwacha ndimi zao zikawa ni zenye kuzungumza zinavyotaka, kwa sababu kuna maangamivu katika watu kuwacha ndimi zao bila kuzidhibiti. Na ni mambo ambayo atakikana Muislamu kuyatahadhari sana sana, ulimi. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.